Na Bookmaster ya mwana ndia achianzia amo kata mdomo wangu. Hiyo hata mwana.
Niko sawa kabisa, niko fiti kabisa.
Uko sawa kabisa. Kwanza mimi niko na issue na Kioko because every time nikitembea nikikutana na mtu ananiita Sammy Kioko. Mbona ukaiba jina yangu Kioko?
Anakuita?
Ananiita Sammy Kioko.
Alafu mimi nikaiba.
Mbona ukaiba Kioko?
Kioko. Unajua Kioko ni jina ambaye tu nilipewa tu sababu unajua Kioko ni watu wamechangamka. Unaona vile umechangamka tu hivyo? Pia mimi nimechangamka tu hivyo. So nafurahia pia nikiona pale ni Kioko pia anatamba. Na Kioko pande hii bado anatamba, nafurahia.
Kabisa. So tumeona mko na event kubwa sana hapa, mmepiga show moja moto sana. Labda tuelezee in 1 minute, what was it about?
Okay, event ilikuwa ya Hewani Records, anaitwa producer Nana. That is our producer, ndiye anatuproduceanga video ama audio za kipindi. Whenever tuko na projects ndio producer. So like a brother, tukasema wacha hata sisi tukuje tumshike mkono, we support this event and at least ikuwe inafana kabisa.
Ina maana mmeanza kuingia kwa mziki kidogo ama?
Muziki tukiingia sasa, si wote wataenda nyumbani. Kwa hivyo kile tunafanya tu tutabaki kule kwetu, sababu tukiingia inasemekana watu, sisi tukiingia kwa usanii wengine wanaenda lunch tu, wanaenda lunch. Kwa hivyo hatujaingia muziki, ni support tu, kwa sababu pia musician, usanii ni usanii, na tukisapotiana kama wasanii inakuwa poa.
Daktari, swali hapa.
Aha.
Umesema ukiingia kwenye muziki wengine wataenda nyumbani. Tupatie example ya wasanii unaona wanaweza enda nyumbani ukiingia kwenye studio saa hii.
Wote tu, wote tu ati.
Example.
Taja jina yani.
Nikitaka kutaja jina, sitasema kwamba ati ni huyu, sababu kila msanii ana ile uzuri wake, si ndio? Sababu nikiingia na uzuri wa mtu nitamtoa. Kwa hivyo nikiingia pale nitaingia kama mimi, na ikuwe tata sana yeye kila wakati yeye Tom Daktari YouTube, Tom Daktari yeye ngoma trending number 1. Si hata wasanii wengine wa trend.
Ndio tunasema, unajua hapa Kenya kuna wasanii wengi, kuna Bahati, kuna Pozee, Otile, Nadia Mukami, wote Jovial, wote. Ni msanii yupi unafikiria ukiingia tu kimziki hivi anaenda chini?
Mnajua kuwapiganisha, hatuwapigi leo. Wacha wakae katika game, ni marafiki zetu. So ni of course watu wanaweza enda home wakijifeel. Mimi nikiingia kwa muziki kuna wale wataenda nyumbani basi kwa sababu labda naweza ingia kwa style ya mtu.
So utakuwa game changer.
Nikiingia pale bana, hata Eriko bana atanisamea.
Atakusemea kwa nini Eriko?
Sababu nitaanza generation pale ya muziki ingine noma pia. Naam. But pia on the real though,
Shika shika mic.
ni cha muhimu ni wasanii ni wasanii, si ndio? Na msanii yeyote awe wa muziki awe wa comedy, wakati kama ni tunashirikiana tukikuja pamoja inakuwa nzuri. Kwa hivyo support kwa wasanii ndio sisi tunahimiza mbele.
Okay, commentator.
Ningependa tu kujua Kioko na daktari, nyinyi mlianza kufanyanga inaitwa aje ile Kamba comedy, si ndio? Pamoja pale YouTube. So far, how is the going?
Okay, so far the going is good. At least tumefika mahali tulikuwa tunataka kufika na sasa ndio tunaanza kazi. So tulianza na skits za Kikamba, tukachapa skits at least kuvuruta audience, sababu unajua sisi tumegrow na national platform, tumekuwa tukifanya Churchill, tumekuwa tukifanya hizi vitu za kila mtu. But sasa tukaamua wacha sasa at least turudi nyumbani kidogo, wale watu wa nyumbani wanahitaji kucheka tu kidogo. Tukaingia pale tukafanya skits, at least tukavuruta audience vizuri, tukafikisha 80,000 subscribers na channel ya Kikamba. Alafu sasa tukaingia kwa dream, our dream now. That was to do a big show for our people and we did our first show inaitwa Wamusi Show, iko pale YouTube. We did the second one and now we are planning now to do what we call an Eastern tour. Eastern tour, this is to mean that we will starting this February, tutakuwa tunaenda Machakos, tunaenda Kitui, tunaenda Makueni, tunaenda Mombasa. Like we want people to cherish local language. Unaget? Kama tunaongea Kikamba haimaanishi ati mimi ni mtribal. Mjaluo anaweza kuja because we were surprised even for our show. Kuna Wajaluo wengi walikuja, Wakikuyu wakakam, kuna hata wazungu wanakuja wanasema I want to learn Kamba language, si ndio? Wakakam pale tukafanya shughuli. So that is our dream. We want to make a Kamba show to be the biggest and not only Kamba show. Tuko na show mob tunataka kudu. Tuko na show mob tunataka kudu and whatever we do, we give it our best. That is it.
Okay, kwa kila msanii, kwa kila comedian mwenye tumewahi interview anasemanga Churchill is home. Because hapo ndo umegrowia, hapo ndo mmetoka. Ungependa kutumia message Churchill message gani kwa hizi kamera zote?
Okay, that is mi nasemanga Churchill is like my father. Mi nikijiongelelea because he's a person mwenye labda nikitaka usaidizi yoyote nitampigia. Hata hiyo show yenye tulifanya Kikamba bado nilimuinvite, akanitumia message akasema, "Hey, keep doing whatever you guys are doing." So he supports us na tunamfurahia sana because kama sio yeye, honestly speaking, labda Kioko angekuwa mmoja hapa, ingekuwa ni wewe tu, si ndio? But sababu yake ya kutupatia platform ambayo sisi tunaifurahia kila siku na tunazidi kumwombea akae miaka mingi, at least aone pia sisi tuna succeed. So yeye ni role model wetu, we look up to you and our dream is to be like you and even to be bigger, bigger, bigger. Thank you so much for giving us that platform.
Yeah.
Kioko, ukizungumza kuhusu maisha yako ya usanii, we have noticed that umekuwa kuweka mambo yako ya mapenzi under wraps. Huonyeshi mambo ya mapenzi kule nje, watu wanashangaa, je, uko na mpenzi ama hauna? Haieleweki. Hebu tuambie.
Unajua kila mtu ako na tu style yake. Wasanii, kuna msanii anasema mimi labda nitakula bibi yangu akiwa kwa limelight tutapata unga, huyu akiwa hapa tutakosa. But for me I just my life story ama maisha yangu tu naipenda ikae chini ya maji. Haimaanishi ati ni vibaya kupost mtu wako ama kufanya nini, but mimi naamwanga tu wacha tu nichape kazi. Mapenzi sawa tu, but sasa
Okay, lakini tumekuona kwa video fulani pale na msichana mmoja kwenye event eh? Ka dance kidogo pale. Na maana ni yeye ama vipi?
Si yule msichana wa TikTok tu, tumekuja hapa ku hype event. So tumekam tu ku hype event and as comedians our si ni kufanya tu wasee wafurahie tu. So kudance na yeye stage ni at least kupush ngoma hiyo dem because that song is big. Kwa wale labda wanataka kuitafuta YouTube wajue kwa nini nilikuwa na dance, wataitafuta pale YouTube wataipata. So that's it.
Inaitwa Butterfly.
So kuna mchumba ama bado?
Hako ama bado?
Yuko ama yuko?
Tuko na shemeji ama bado?
Tuko na shemeji ama bado? Wacha hiyo nitaizungumzia wakati mwingine, lakini si ati ni kitu mbaya. Wacha nisiseme sasa hivi, lakini nitaizungumzia
Wajua umesema una prefer life yako ikuwe private. Umeamua bado umweke tu ama akae kidogo?
wakati unafaa ndasema, lakini kwa sasa wacha nichape kazi, si mambo ati atulie.
Atulie kwanza.
Wacha ikuwe tu kwa sasa.
Na Tom,
Nini?
tuna mtu ama bado?
Eh?
Uko na mchumba ama bado?
Oh, mchumba.
Girlfriend.
Oh, girlfriend. Oh. Mimi kama Tom Daktari, maisha yangu kama Tom Daktari ni tofauti na maisha yangu kama Andrew Wambua. Kwa hivyo tukishaingia kwa familia kidogo inakuwa Andrew Wambua. Tom Daktari sidhani atawahi oa, but huenda Andrew Wambua akaoa. Lakini Tom Daktari kwa mbali tu sijui kama ataoa.
Okay, tukizungumzia kuwork, si ndio?
Aha.
Na production.
Aha.
Tom na Sammy, kuna show mlikuwa mnapiga sana kali mwaka wa 2020.
Aha.
Ilikuwa inaitwa Sweet Moyo, si ndio?
Aha.
Na kwa Sweet Moyo ndo tulikuja tukajua Cartoon Comedian, si ndio? But after the second season akapotea.
Shule tulikuwa na yeye pale tukianza, tukakuwa na project nyingine Sweet Moyo, tukakuwa kuna character poa pale akaingia, na ikafika mahali pia, unajua kila mtu ako na wakati wa, ako na mambo mingi za kufanya. Unapata kama mimi ukiwa msanii, tukiwa kama sasa tumekuwa Churchill Show, kafanya Churchill sana, Churchill akatugrow, tukafika mahali ikakuwa hey, wewe unaweza sukuma kitu peke yako pia. Sisi tukajisukuma tu kando kidogo, Churchill akitusupport pia. Kwa hivyo ni chaguo na pia uwezo wa mtu. Kama wewe unaweza hoji mtu kama Nicholas Kioko, si ndio? Kuna labda Plug TV, si ndio? Wakati mwingine mnaweza ungana mpige interview. Wakati mwingine yeye pia ako na uwezo wake anaweza piga interview kivyake, si ndio? Kwa hivyo ni chaguo la mtu. Wakati mwingine anaamua hey, nipitie njia, nipitie njia, but wote tunaanza tu, tunakuwa kwa njia moja. Kwa hivyo tuna grow pamoja. Hakuna no bad blood.
Na tumekuwa tukiona wasanii wengi wanaingia kwenye siasa, especially this year it seems tuna expect general election.
Nyinyi mko na maazimio kama ya kuingia kwenye siasa?
Siasa unajua haujui.
You never know.
Kesho labda nikapatwa na msukumo. Kesho labda Wakamba wakasema Kioko tosha, basi si mimi, ni wao wanasema wananchi.
Sababu si wewe, ni wao. Wakisema yeye tusimamishe Tom Daktari bwana, tunaingia.
Basi.
Tunaingia.
Lakini siasa si kitu mbaya kama unaingia pale na roho ya kutaka labda kusaidia wananchi, sio kitu mbaya, lakini ukiingia na roho ya kutaka labda kujifaidi, basi inakuwa ni mbaya. Lakini kwa sasa hivi Azimio bado.
Are you affiliated with any presidential candidate at the moment?
Hapana, hapana.
Hakuna ule president mwenye unaweza taka kumpigia kura sasa.
Tungependa, lakini sasa najua sasa mashida yamekuwa mengi Kenya, hata sasa tufikirie mambo ya siasa. Unajifikiria tu wewe na familia yako, nitapiga kura na unga gani hapa mimi?
Nafikiria utakula nini? Eh bana. Kwa hivyo utapeleka kura kwa nini upewe unga?
Na
Lakini tutafurahia pia sisi tukipiga kura.
Tutafurahia pia tukichagua mtu mzuri pale. Kwa hivyo Wakenya tu wakichagua vizuri, tunakuwa vizuri.
Hapa hivi
Sammy Kioko, tu ile swali, ungepewa fursa kuwa president for only one year na huyo akuwe deputy president wako, ni mabadiliko gani mngeleta kwenye nchi ya Kenya ambayo watu hawatasahau?
Mimi kama rais mimi ni mtu napenda, mimi kama rais, ya ameniuliza swali, ningekuwa rais ningefanya nini?
Kweli.
Lakini mimi ni mtu napenda usawa, mimi ni mtu napenda, sijipendi, wacha niseme hivyo, mimi sijipendi, napenda wengine zaidi ya mimi. Mimi nasemanga wacha wengine wanitangulie kwanza. Mimi hata nisipofaidika lakini wengine wanafaidika, hiyo ndio furaha yangu sana. So ningetaka nisaidie watu ambao hawawezi jisaidia, na ni labda hii mambo ya corruption, hii labda mambo ya nini. Kwa sababu saa zingine nakaanga kama Kioko najiuliza, ndio tunatamani pesa. Sisi kila mtu hapa tunakimbiza pesa. Lakini hata Biblia inasema he who does not think about his death is not wise. Mimi kila wakati nikitaka kutenda mabaya ama nikitaka kutenda mazuri, mimi hufikiria siku moja nitakufa kama Kioko. Labda leo nimenyanyasa huyu, nimemnyang'anya hii pesa, nimemnyima hii opportunity, nimemfanyia vibaya, na kesho tu nitakufa. So natarajia tu naamua tu wacha nifanye tu mambo mazuri.
Yeah. Labda Lookmaster, tukimalizia utuelezee kuhusu clothing yenu na Dr. Sammy pia utuelezee kuhusu plans za mafans watarajie nini.
Unasema niwaeleze kuhusu nini?
Clothing yenu.
Oh, Clothline huyu ataiongelea sababu anajua sana mambo ya design, na mimi naweza kuongelea labda tutarajie nini. Mambo ya kutarajia, tuko na mambo mingi sana, na mambo mingi sana. Kuna kipindi moja kubwa sana hapo tuko nayo, inaitwa Genesis. Genesis, tumepiga episode moja mbili, tukapiga break kidogo kwa sababu ya holidays. Kwa hivyo tutarudi next week ikiwa kubwa sana. Kwa hivyo kama una watch, una ngoja tu Genesis, itakuwa kubwa sana. Pia tunaenda kuachilia video zetu mingi sana za Kwavonza. Kwavonza, kama wewe ni fan wa Kwavonza na wewe kama si fan, ni vizuri uingie pale ujionee maisha yako ya shule vile alikuwa. Na pia wale mafans wetu pia Wakamba wangoje. Tutakuwa tunaingia hiyo tour zetu za Eastern, Machakos, Makueni, Kitui, tufurahishe pia Wakamba. But hii mwaka tuko na plans mingi sana. Pia tuko na mashows tu wa Kenya tunataka wafurahie. Kwa hivyo wakuwe tuned, tutakuwa tunawaachilia mambo murwa sana.
Malizia.
Haya, mimi clothline inaitwa Kioko Designs. Mimi ni mtu ambaye nilipokuwa nakuwa hata Ukuzo nilimvalisha lakini hawezi nitangaza. Nilimvalisha lakini hawezi nitangaza. When I was growing up, mimi ni mtu nilifanya biashara ya kuuza viatu sana. Nilikuwa napenda kuuza viatu mtumba. Nilikuwa naenda Gikomba sana sana, naenda nauza viatu nini, nikaziuza mpaka nikaweza kujisomesha na viatu. So mimi ni mtu nilikuwa natambua luku. So wakati fame iliingia kidogo, nikapata at least naweza pata riziki. Nikasema hii kazi yangu ya kuuza vitu sitaiwacha. Manake pia niliiomba kutoka kwa mama yangu ambaye pia hadi wa leo yeye huuza nguo. So ni kitu labda niseme iko kwa familia, pia mimi mwenyewe nikaamua kwa sababu sasa labda itakuwa ngumu mimi kuenda Gikomba, wacha nifungue cloth line inaitwa Kioko Designs. Sisi tunauza suti, tunauza African wear na duka yetu kwa wale wanataka kujua Kioko Designs iko wapi, kama hii nimevaa, nimevalishwa na Kioko Designs, iko pale Westlands Commercial Center. Pia tuko na duka pale Luthuli. Ukitupigia tu simu basi tu utavaa suti safi. Sisi tunasema just be unique. Sisi hatukubalishi kitu iko na watu. Kama hii Unaona utazunguka sana.
Ina watu wengi.
Haina watu wengi.
Hata hii bana atazunguka sana hii.
Hata hii bado.
Lakini hujavaa socks, bro.
Socks sasa ndio designer anaingililianga katikati hapo.
Hapo ndio unique.
Ningevaa socks basi ni kawaida tu.
Sawa, tumemaliza eh?
Asante, asante, ya, asante.
Sawa.
Asante sana.
Asante.
Tushapata kipindi eh?
Na kabla muende, wewe zima hii bana.
Nimesahau imezima.
Imekwama.
Shika plug.
Si ndio? Ama.